Naam mtazamaji, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni kwa sasa hivi bwana ni sakata zima la ZUCHU kujifungua, lakini hili sakata bwana limekuja kuleta negative impact katika suala zima la uzazi wa Wema Sepetu kwa ujumla. Kama unavyofahamu huko mitandaoni bwana, Wema amejifungua mwezi uliopita na ni moja kati ya story ambayo ilimake headline ukizingatia kwamba Wema umri wake umeenda na amekuwa akitafuta mtoto kwa muda mrefu, finally amepata mtoto. Kwa hiyo mimba yake bwana imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimemake headline sana mitandaoni, lakini baadaye zikaja zikapotea. Lakini hivi karibuni baada ya ZUCHU kujifungua tena, ni kwamba topic ya Wema Sepetu nayo pia kujifungua imerudi tena katika vinywa vya watu huko mitandaoni, lakini pia vile vile kumekuwa na comparisons, yani kumekuwa na kufananishwa, yani watu wameanza sasa kumfananisha tena Wema Sepetu na ZUCHU kwenye suala la hali zao baada ya kujifungua na kabla ya kujifungua. Kwa mujibu wa video ambazo zimevuja zikiwa zinamuonyesha ZUCHU akiwa anaenda kujifungua, alikuwa yuko hoi, na baada ya kujifungua pia tumeona alibadilika, hata attitude, hata muonekano wake ulikuwa umebadilika sana, anaonekana yuko hoi, mchovu, amevimba na vitu vingine kama hivyo, yani mpaka macho alikuwa amevimba. Sasa kwa upande wa Wema Sepetu bwana alikuwa yuko vile vile, yani alikuwa yuko normal wakati anaenda na wakati anatoka, hakuna kuvimba, hakuna kuchoka, alikuwa anatembea na Whozu, na baada ya kutoka kujifungua pia alikuwa anaonekana yuko kawaida, amejipaka mpaka alikuwa mpaka amejipaka mawanja nini, yani alikuwa amepiga makeup fresh, nywele zimebanwa, tofauti kabisa na upande wa bibie ZUCHU. Kwa hiyo sasa mijadala imekuwa mingi, watu wakiwa wamerudisha tena ile dhana ya kwamba Wema hajajifungua yeye mwenyewe, amenunua mtoto kama the way ambavyo ilivyokuwa inasemekana huko awali. Jambo ambalo bwana limepelekea Wema limemkera kweli kweli, na ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kuna hii comment ya mdau alikuja akaandika hivi: bwana kweli umegaramika makini, hakuna mshono wa kupona haraka kiasi hiko. Lo, hata kama ungejifungua hospitali ya Paris sio haraka hivyo. Tunajua kwamba umeadapti, sema tu ni kwamba mashoga zako sijui uliwapa vihela kidogo, maana habari tunayo madokta walioigiza kukuzalisha wamelewa wakatoboa siri. Anyway, malizie tu kumlipa binti wa watu aliyekupa huyo mtoto hiyo aliyekupa mtoto huyo, maana analia pesa mlio. Naam, sasa baada ya hayo yote kuibuka huko mtandaoni ni kwamba Wema Sepetu bwana ameamua kuyajibu hayo yote. Kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Wema Sepetu ameandika kwamba nasikia inasemekana kwamba sijawahi beba mimba na wala kuzaa. Sawa, tufanye basi sijawahi, acheni kunifananisha please. Wema Sepetu bwana ameanzia hapo, lakini akaendelea Wema kusema kwamba mimi sijabeba mimba, ilikuwa ni AI, sijajifungua, sijanyonyesha, sina mtoto, nimekubali vyote. Alafu akaendelea hapa Wema kusema kwamba can you leave me alone now? Yani mnaweza mkaniacha? Akasema kwamba bwana nimekubali vyote, can you please leave me alone? Yani amesema kwamba kama watu wana wasiwasi na yeye na mambo mengine yote hayo wanayozusha, basi yeye amekubali yote na anaomba watu wamuache. So hivyo ndivyo mambo yalivyo baada ya Wema Sepetu kuona kwamba mijadala imekuwa mingi, ameamua kutoa maamuzi hayo, na page mbalimbali of course zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapo kuna page imeandika kwamba baada ya Zuu kujifungua bwana, ni kwamba watu wameanza tena kumsema Wema Sepetu. Lakini pia vile vile wakiwa wanamlinganisha na Zuu. Sasa basi mmemwacha mama oliwa watu jamani, kila mtu ana mwili wake na ndio maana kuna wanene na wembamba. Huyo ni Karima Story bwana, amekuja kumtetea Wema Sepetu kwa kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni, maana watu wamemkalia tena kooni. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kwelikweli. Kiukweli ni kwamba ukipita katika mitandao ya kijamii basi moja kwa moja lazima utakutana na taarifa hizi ambazo nakuletea, lakini tunakuletea kiundani zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea wakati ambao ZUCHU bado yuko hospitalini. Ukizingatia kwamba ni ZUCHU bwana amefanya surprise na ameonyesha jinsi gani ambavyo anajiamini.
Kwa sababu ukiangalia upande wa Wema Sepetu, yeye wakati Wema yuko mbioni kujifungua, mambo kidogo yalikuwa tofauti, kwa sababu Wema yeye bwana hakutangaza rasmi kwamba yuko na ujauzito. Ni kwamba Wema amekuja tu kuwashtukiza watu mbalimbali kwamba tayari ameshajifungua. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Wema yeye upande wake bwana alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu. Kwa hivyo basi hata kutangaza kwamba yeye ni mjamzito alikuwa anajua kabisa kwamba italeta husda na maneno mengi mitandaoni. Kwa hivyo basi Wema Sepetu bwana akaamua afanye hilo jambo kwa siri ya hali ya juu, na mpaka baby shower yake ilikuwa ni ya siri, walihudhuria watu wake tu wa karibu ambao walikuwa na uwezo wa kutunza siri hiyo. Lakini baada ya Wema kujifungua sasa ndipo akaanza kuposti picha akiwa yuko na ujauzito, akaposti videos za baby shower yake, akaposti ushahidi akiwa yuko hospitalini wakati anajifungua na mambo mengine mengi. Sasa basi jambo ambalo bwana tumekuja kulishuhudia this time around ni kwamba kwa upande wa Zuchu bwana, yeye ameonyesha kujiamini kweli kweli, kwa sababu kipindi yuko na ujauzito of course alikuwa anafanya siri, japokuwa kila mtu alikuwa, watu wengi sana walikuwa wameshaanza kufahamu kwamba Zuchu ni mjamzito. Lakini baadaye bwana ni kwamba siku ya juzi, kama unakumbuka, tulikuletea taarifa hapa Trend TV kuhusiana na baby shower ya Zuchu pamoja na gender reveal ambayo aliifanya nyumbani kwake Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo katika sherehe hiyo bwana ni kwamba Zuchu bwana alionyesha kwamba tayari yeye ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe ya kujifungua kwa Zuchu iko karibu kiasi hicho, lakini yeye alionyesha kwamba tayari ni mjamzito na akaonyesha kwamba ana expect kupata mtoto wa kike. Na baada ya hapo ni kwamba bibie Zuhura bwana, kweli the next day tukapata taarifa kwamba yuko hospitalini, na siku iliyofuata tukafahamishwa kupitia ukurasa wa Diamond mwenyewe kwamba tayari Zuchu ameshajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa upande wa Zuchu bwana amekuwa na kujiamini, yani ameonyesha tokea akiwa ni mjamzito kabla hajaenda kujifungua, ameonyesha, kila mtu akawa anafahamu, kwa hiyo kila mtu akawa anasubiri kumuona Zuchu akiwa anaenda kujifungua, tofauti kabisa na watu wengine ambao waga wanafanyaga siri mpaka pale wakishajifungua tayari ndipo wanapokuja kutoa taarifa, lakini Zuchu yeye ametoa taarifa kabla hata hajaingia leba. Na sababu ambayo inafanyaga watu wengi sana wanafanyaga siri mpaka wakishajifungua ndo wanakuja kutoa hizo taarifa ni kutokana na kwamba wanaogopa mambo ya husuda, kuweka vitu mitandaoni bwana. Watu wengi sana huwaga wana hofu kuona kama vile watapigwa majuju na vitu vingine kama hivyo, lakini bibie Zuchu yeye kwake imekuwa ni tofauti. Ameamua kujiamini na kuonyesha wazi kwamba ni mjamzito na anaenda leba, na of course ameenda leba na amejifungua salama, jambo la kumshukuru Mungu. Na baada ya kujifungua ndo hivyo bwana, mambo ni mengi, video ni nyingi kweli kweli, yani hata ukipita kwa Wasafi wenyewe wamekuwa wakiposti video nyingi sana na kuna mengi sana makubwa yanakuja, kwa sababu sasa hivi hapa watu wengi sana walikuwa wanasubiri tu wamuone Mama Dangote, Esma Platnumz, watu ambao walikuwa na ugomvi na Zuchu, waweze kuwaona na wenyewe nao pia wakijumuika na familia pamoja na ukoo mzima wa Diamond hospitalini. Maana jambo ambalo linafahamika ni kwamba Esma Platnumz bwana na bibie Zuchu wana ugomvi, lakini pia Mama Dangote naye pia hana maelewano mazuri na Zuchu. Hivyo basi tokea enzi zile ambazo Zuchu akiwa bado si mjamzito, mahusiano yake na Diamond kidogo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yana mashaka mashaka upande wa ndugu zake hao wawili wa muhimu kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote mwenyewe. Lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia bwana ni kwamba tayari Zuchu kumbe ameomba msamaha na ametaka kuwepo na maelewano baina yake yeye na familia nzima ya Mama Dangote, akiwemo Esma Platnumz akiwa kama dada wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo basi hiyo bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu bwana ameamua kutafuta amani, ameamua kutafuta ile peace kwa ajili hata mwanaye akija akizaliwa bwana.